Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video moja hapa imeweza kupost kwenye page moja ya udaku hapa ikimuonyesha mwanadada Paula pamoja na ABBYCHAMI walipokuwa bado ni marafiki kabla hawajapigana block, kabla hawaja urafiki umekwisha. Sasa hivi unaambiwa wamepigana block, lakini watu wengi wakisema kwamba ni kwa sababu ABBYCHAMI ameona wivu amekuwa na wivu kwa sababu MARIOO kamchukua Paula. Lakini watu wengine wanasema kwamba ni kwa sababu mamake mzazi na ABBYCHAMI amemuita Paula ni takataka, alafu akasema kwamba yeye binti yake bado ni bikira, ambaye ni ABBYCHAMI ni bikira, hajamjua mwanaume na akasema kwamba siku akiona kina Kajala au kina Paula wanamchafua binti yake ambaye ni ABBYCHAMI, basi sheria itafuata mkondo wake, amuulize Mwijaku, amuulize Mwijaku alichomfanyia. Mwijaku alishtakiwa kwa sababu ya kumdhalilisha yule binti ambaye ni ABBYCHAMI. Lakini pia wanamwambia kwamba we mama, punguza ukali wa maneno, usimwite mtoto mwenzako takataka, kwa sababu usijiaminishe kwamba binti yako ni bikira. Kwa sababu kuna wanawake ambao walikuwa wanajisifu zamani kwamba mwanangu mimi ni bikira, mwanangu yuko hivi na hivi, lakini hao hao wamezalia nyumbani. Hata mtoto wako pia labda tu hana nyota ya kupendwa, ndio maana MARIOO alimwacha akaamua kwenda kwa Paula baada ya kuona si mzuri wala hafai wala havutii kwa chochote. Wacha kumuita mtoto mwenzako takataka, unakuwa unakosea sana. Huyu hapa akaja kusema kwamba ni bikira pamoja na takataka. TBT jamani, hiyo ni video, hem tuangalieni kwanza hapo, hapo tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
I got bags in the room. I got bags in the I don't know the words, but I still like the song. I got bags in the room. I got bags in the I don't know the words, but I still like the song.
Kama kuangalia unaona walikuwa ni marafiki kweli kweli, Paula pamoja na huyu mwanadada ABBYCHAMI walikuwa ni marafiki friends kabisa, wala urafiki ule wa kushibana kweli kweli. Wasema wazazi wenye watoto wa kike ni kusali sana. Binti ukimpa dakika 10 tu huwa anazitumia ipasavyo na uwezo wa kwenda public na kutangaza mwanao ni bikira. Pengine analiwa na mlinzi wako au dereva naye anempeleka shule. Jamani, tukaage kimya, sio kuwa tunaongea tu kwamba na kutukana watoto wenzetu kwamba ni matakataka, wakati wewe mwenyewe mtoto wako huenda akawa takataka zaidi ya huyo ambaye unamuita takataka. Akasema kama kabisa, yani kwamba kuliwa sio tatizo, tatizo ni jinsi unavyotunza heshima yako. Heshima yako, heshima ya familia yako, heshima ya mama yako, hilo ndio la muhimu. Kutumika au kutoka na mwanaume sio kesi. Kesi ni jinsi ambavyo wewe umeamua kujitunza kwa ajili ya kulinda heshima ya mzazi wako. Wasema kwamba sasa hii inatakiwa umwambie mamake ABBYCHAMI akae kwa kutulia, maana anajiona yeye mwanae ni yupo sahihi 100%, lakini akumbuke pia haya maisha yanabadilika sana. Mwanae anaweza kaja kumdhalilisha baadaye akaanza kulia. Sidhani kama umeelewa nilichokisema kipenzi changu. Anyway, sawa. Wasi kwamba sio kila mtu analiwa. Wewe ndugu na kutunza heshima pia haina maana hata kama kwenye public unaonekana msafi wakati silini wewe una maovu kibao. Maana mwisho wa siku tunaishi kwa ajili ya Mungu na sio wanadamu. Jamani, hata kama Kajala akakosea, mengine huenda anasingiziwa. People should at least support her, ni afanye juhudi za kubadilika. Ila kila kitu kinachojitahidi anajitahidi kukifanya watu wanambuluza na maneno. Sasa inasaidia nini? Kwa mfano, mwacheni Kajala jamani, aishi naye pia kwa amani. Sio kila kitu yeye ni kumtukana tu. Wasi kwamba vilikuwa bado vitoto havijajua vita ya midinyano, na sasa hivi wanaoneana wivu wa kimapenzi. Wasema ndani joto nje joto jamani, hebu mwacheni bikira wa watu, msije msema sana ikapasuka bure tukapata kesi. Wasema kwamba MARIOO TZ na mimi sio bikira, bikira nishawahi kuzagamua. Jinsi MARIOO alivyoimba kimya kimya alivyosikia Abi ni bikira. Bikira na takataka enzi zao kabla takataka hazijatupwa dampo. Wasema ila haya maisha ni safari ndefu sana jamani. Bikira haiwezi kubaki milele.
Kesho utasikia anatoka na Lavalava. Sijui yule mama atamwambia nini walimwengu. Wasema sema mama Abi kakosea, inabidi ayamalize tu. Wasoma comment tujuane jamani, gusa like hapa tuende pamoja. Wasema nyie kumbe walikuwa wanashare mpaka ice cream. Maskini wa Mungu, sasa hivi ni paka na panya. Hapo inaonekana kabisa Abigaili ndio alianza kujiuza mapema sana hata kabla ya Paula. Wasema ABBYCHAMI yake imenyoka kwelikweli. Mayele na Kibu Dennis wamekutana. Wasema no matter what I stand with Chami. Nampenda sana mtoto. Tayari wameshakuwa maadui tayari hawa, hawezi kupatana tena. Wasema kwamba ABBYCHAMI bado ni mtoto sana, ila Paula ashadaka sana mashuti mazito. Takataka hapa alikuwa mnyonge mnyonge kwelikweli. Wasema jamani, Kajala huyu dada anapitia wakati mgumu, Mwenyezi Mungu amsaidie kwa kweli. Huenda kuna mengine watu wanamsingizia tu ili wapate giza, ili wapate ganzi za kujisafisha wao, yeye aendelee kuonekana ni mbaya. I'm sure kabisa kuna jitihada anazofanya ili aonekane na hili, ila watu hawampi hata nafasi ya yeye aweze kubadilika. Kila kukicha ni kumbuluza tu na maneno, yani kiatu cha Kajala hakivaliki, na kuona hadi saizi hajafa kwa presha, ni Mungu tu anampigania kwa kiwango cha juu sana. Yani Kajala anasemwa mno hadi sio poa. Wasa kwamba yani kutoka online kidogo unakutana na habari za Bikira na takataka. Mbona mimi sielewi jamani? Ako Kapaula tayari bwimbwi litakuwa ishatoa sugu. Yani kwa kweli ni takataka na Bikira. Wasa kwamba enzi hizo wanavindinya kwa popcorn. Wasa kwamba jamani, ABBYCHAMI ni mzuri kuliko huyo. Wasa kwamba Bikira moja na kubuhu la kizee. Wasa kwamba ABBYCHAMI ana sura ya kitoto afu ni mzuri. Wote hawa wametembea na MARIOO, ukweli ndo huo. Tufanye ongeeni yote, lakini ukweli ni kwamba wote hawa wametembea na MARIOO. Umtake mstake, wametembea na MARIOO hawa wote. Wanatembea na wametembea na MARIOO, na mimi nahisi hivyo kabisa watakuwa wameshazagamuliwa na MARIOO. Ukweli ndo huo. Jamani, huyu takataka mbona kama vile alikuwa ni mzuri kuliko huyu Bikira, na mpaka sasa hivi inaonekana bado ni mzuri tu kuliko hata huyo Bikira. Kwa hiyo mwacheni jamani Bikira wa watu, na huyo takataka mwacheni naye apambane na hali yake pia. Sababu jamani Bikira anakuwa kama vile kaona jamani. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Wewe kwa umetoka hapo chini sio nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa kabisa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe baada kama kingono gusa mara moja, maana hapo kuhakikisha kabisa kutani on notification kila kupostia, unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo sisi daily tunapita nazo. Kutembea baadaye ndapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once usimi kwa taarifa zaidi.